Shoprite.
God bless Jonathan Lema. Karibu brother.
DJ, tulia. Mererani pause. Hiyo sauti haijakaa sawa sawa, sijui kuna shida gani. Ndugu zangu, mimi hapa ni mwenyeji sana kwa sababu nimechimba mawe, nimeuza Tanzanite na nimezama migodini. Na nilipokuwa hapo Moshi alikuja kunisalimia, ambayo kuna wakati tulichimba naye madini na Buche. Nimekuwa mjanja mjanja hapa napajua. Nilipokuwa tunatembea mitaani, nimewagundua baadhi ya marafiki, nikaona wamekabwa na pepo moja gumu sana, umaskini. Sijui kama tunavyoongea mnatuelewa ama sijui tufanye nini. Mimi niliondoka miaka 2 na miezi 5 iliyopita. Sauti ya Bwana ilitokea, God bless. Mchukue mama na mtoto ukimbie zako. People, malaika huyo akanitokea Bwana. Uende zako mpaka mahali nitakapokuonyesha, nitakurejesha Bwana yule nitakapomchukua. Sasa mimi nikachukua mama mtoto nikakimbia. Yule mzee akashangaa sana, kapiga simu kwa Uhuru, nikakamatwa Kenywa. Kina Uhuru akasema lazima arudi. Sauti kanijia, usiogope, niko pamoja nawe mpaka ile nchi iliyokuahidi. Nikaenda Canada nikiwa na moyo umeinama sana. Hatuna muda wa kutosha, sio story kwa leo. Baadaye malaika wa Bwana akanitokea akaniambia, God bless, tayari nimeshamchukua Bwana yule, sasa unaweza ukarudi awamu. Nasikia Mheshimiwa Rais anasema aliongea na mdogo wake, na mimi nimshukuru kwamba nimefutiwa kesi zote. Niliondoka nilikuwa na kesi nyingi sana. Kati ya mwaka 2015 mpaka 2020 nilienda mahakamani kila mwezi mara 4 miaka 5 mfululizo. Sasa nilipokuwa Canada natakiwa kurudi, kuna kazi nimeikataa yenye hela nyingi kwa mwaka, labda mshahara wa mbunge wa miaka 5, kwa masharti, sharti moja tu, acha siasa. Nikasema siwezi kuacha siasa kwa sababu ni wito unaopigania haki. Yeye bado ni maskini sana. Wako watu wachache wakinunua 1HZ wakajenga gorofa mjini, mkajipendekeza CCM, mnafikiri mmefanikiwa, na ndio nyie mnaobeba bendera za Chama cha Mapinduzi. Siku zenu zinakuja ambazo mtoto wa maskini atagawana chakula na mtoto wako. Hizo nyumba mnazozijenga hazitawasaidia kama watu hawa hawatakuwa huru. Hii Mererani ndiko anapotoka Tanzanite. Unaweza ukafikiri ndipo zinapotoka dawa za kienyeji nchi nzima. Watu wamepauka, maji ndoo 1400 maji. Ukipita vijiweni watu nafsi zao zimeinama. Nimepita juzi Arusha pale ilipokuwa Breba, nikasimama nikaangalia wale washikaji zangu tuliokuwa tunafanya nao broker. Roho inakuuma sana. Na huu masikini sio wa Mungu.
Na mnapoenda kanisani kukemea pepo la umaskini, mnamsumbua Mungu. Kemeeni CCM. Kemeeni CCM. Ndugu zangu, ukienda hizi nchi ambako tulikuwa, hawana rasilimali tulizo nazo, hawana hali ya hewa tulionayo. Ukiangalia shule zao, hospitali zao, barabara zao, maisha ya watu wao, unashangaa. Mbwa Canada ana heshima na thamani na utu kuliko binadamu anavyopewa thamani hapa, na kwa pia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mbwa. Wale watu wanajali haki za binadamu mpaka na za wanyama na za wadudu katika kiwango ambacho sijawahi kuona robo ya aina hiyo ya kujali kwa binadamu katika nchi. Ukimpiga mbwa, jirani akaona, ikipigwa simu mbwa anakuja kuchukuliwa, anapelekwa kwenye kituo cha kutunzwa na kutibiwa kisaikolojia. Mbwa, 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 mbwa. Alafu wewe uliyempiga mbwa unapelekwa kwenye mafunzo ya kufundishwa namna ya kupenda wanyama, alafu unawekwa kwenye mtandao wa serikali kwamba ustahili kupewa mnyama mwingine mpaka umalize mafunzo. Mbwa huyo ni mbwa, sio wewe. Hapa wewe unaingia mgodini, unatoka, unavuliwa nguo, unainamishwa, unaambiwa kohoa, jipime na mbwa. Yaani level ya kujali haki za binadamu na wanyama, yaani level ya kujali haki za wanyama katika nchi zilizoendelea ni kubwa kuliko kiwango cha kujali haki ya binadamu Simanjiro. Nimetoa mfano Karatu. Nilikuwa nimekaa ndani, mtoto wangu ametoka shule, akaona bango paka anatafutwa, atakayempata $5,000. Nikamwambia mke wangu, hebu tukaangalie. Tukaenda. Tuliporudi mke wangu akaniambia tunarudi wapi? Nikamwambia ndani. Akaniambia acha mzaa katafute paka uchukue hela mangi. Akafanya utani huku anacheka. Nikaanza kumwambia paka anatafutwaje kwa $5,000? Yaani maana yake kuna binadamu yuko tayari kutumia milioni 10 kutafuta mnyama paka. Hapa kuna binadamu unakwenda hospitalini, unaumwa typhoid, unapewa aspirini, kafe mbele. Hakuna utu. Na huwezi kujenga maendeleo ya nchi kama thamani yako katika utu wa binadamu ni zero.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.